Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, katika video hii tutakwenda kuangalia dawa ya majini mahaba, na hili tatizo limekuwa ni tatizo kubwa katika jamii yetu. Asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanateswa na majini hawa, hali ya kuwa inapelekea mpaka watu hao wanaharibikiwa na mambo yao. Wengine wanakosa uzazi, wanakosa watoto, wengine maisha yao yanakuwa magumu, wengine wanakuwa hawapendi ndoa. Kwa hiyo kwa uchache majini hawa wanakuwa ni wasumbufu sana, lakini vile vile wamekuwa ni wagumu sana kutoka katika mwili. Sasa leo nitakupa dawa ambayo ni rahisi, unatengeneza nyumbani kwako, uhitaji kwenda popote, kisha inaweza ikakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwafukuza na kuwaondoa kabisa. Katika dawa hii tunahitaji tupate vitu vitatu. Kitu cha kwanza tupate mbegu ya ubuyu, mbegu za ubuyu, ubuyu huu ambao tunautumia kula, ubuyu huu ambao tumeuzoea. Lakini pia vile vile tupate mbegu, tupate tunda la ndulele au mtulatula, ambao ndio huo unaoona matunda hayo unaoyaona hayo ndio yatakayotumika katika kutengeneza dawa yetu. Lakini pia vile vile tupate miski ya unga. Ukienda katika maduka ya dawa za asili utapata miski ya unga, lakini nenda katika duka la dawa za asili ulizia miski ya unga utaipata. Kwa vitu vitatu hivi kwa pamoja vitatutengenezea dawa ya kuweza kumfukuza na kumuondoa kabisa jini mahaba katika mwili wako. Namna ya kutengeneza dawa hii, utachukua mbegu zako za ubuyu za kutosha kama kiganja kimoja au zaidi, utaponda ponda vizuri, alafu kisha utaenda kuzianika ziweze kukauka. Zikishakauka vizuri utazisaga na kupata unga wake. Ule unga utauweka pembeni kwa ajili ya matumizi. Lakini vile vile utazichukua hizi ndulele, hizi turatula, utazikatakata vipande vidogo vidogo sana. Baada ya kuzikatakata vipande vidogo vidogo sana, utaweka katika jua ili viweze kukauka. Kwa nini tunavikata katika vipande vidogo vidogo sana? Ili kuweza kuwaisha yenyewe kuweza kukauka. Ikishakauka sasa na yenyewe vile vile utasaga, na baada ya kusaga utapata unga wake. Kwa hiyo hapo tutakuwa na unga za aina mbili, unga wa mbegu za ubuyu, lakini vile vile tutakuwa na unga wa tunda la mtulatula. Na baada ya hapo utakwenda kununua dawa yako hiyo ya miski ya unga, na yenyewe ni unga. Utachukua kijiko kimoja kimoja, kijiko cha chakula kimoja kimoja kutoka kwenye kila unga, utamixi pamoja. Na baada ya kumixi pamoja, sasa dawa yako itakuwa ipo tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Utakuwa unatumiaje? Utakuwa unatumia kuchoma kwenye moto, unajifusha, unajifunika shuka, unachukua moto unaweka mule ndani, alafu unachukua huo unga unachoma ule moshi uweze kukuingia mwilini. Kwa hiyo utafanya hivyo kipindi ambapo unapotaka kwenda kulala, lakini vile vile kipindi ambacho unapokuwa umeamka asubuhi. Na vizuri zaidi wakati unatumia dawa hii, utatakiwa kuwa na dawa nyingine ya ziada, itakuwa ni bora zaidi. Lakini kama hauna, basi unaweza ukaitumia hii hii peke yake. Na hii dawa utatumia kwa muda wa siku 15, utaweza kuwa umejitatulia tatizo hilo. Na kama utaona bado unahisi kuna dalili dalili za jini huyo kuendelea kuwepo mwilini, basi unaweza kuongeza jumla ikawa mpaka siku 21. Sasa ni dawa gani hiyo nyingine ambayo na nimekuambia itakuwa ni bora zaidi endapo utakuwa nayo? Hii ni mafuta. Utakwenda katika maduka ya dawa za asili utanunua mafuta yafuatayo. Mafuta ya kwanza utanunua mafuta ya kitunguu swaumu. Utanunua mafuta ya kitunguu swaumu, lakini vile vile utanunua mafuta ya ndimu, lakini vile vile utanunua mafuta ya zaituni, kisha utanunua mafuta ya mkunazi, alafu utanunua na miski ya unga. Kwa hiyo mafuta ya aina nne pamoja na miski ya unga. Mafuta haya kwa pamoja utayachanganya. Utayachanganya kwa uwiano sawa.
Manake kama ni kichupa kile kidogo kama hicho unachokiona hapo, basi utatafuta vyupa hivyo kimoja kimoja cha kila dawa, isipokuwa ya kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu chenyewe utazidisha, utaweka vijichupa viwili katika mafuta yako. Baada ya kuweka vijichupa viwili, utachukua miski ya unga ambapo yenyewe utachukua kijiko kimoja, utachanganya katika mafuta yako yale. Kwa hiyo utaisubiria ile miski ya unga iweze kuyeyuka kabisa ndani ya yale mafuta. Baada ya hapo, kama utapata mtu wa kuweza kukusomea kisomo katika mafuta yale itakuwa ni vizuri, lakini kama utakosa basi unaweza ukayatumia kama jinsi yalivyo, lakini bora zaidi ukamtafuta mtu akakusomea kisomo cha rukia katika mafuta yale. Na baada ya hapo sasa, namna ambavyo utakavyotakiwa kuyatumia mafuta yale, utakuwa unatumia kujipaka mwilini katika muda ambao utakapokuwa unatumia dawa yako hii ya awali ambayo nimesema utakuwa unaitumia kwa siku 15 wakati wa kutaka kulala, lakini vile vile wakati ambapo unapokuwa unaamka. Kwa hiyo sasa mafuta haya utakuwa unatumia baada ya kujifusha. Unapotaka kwenda kulala unachukua mafuta yako hayo unajipaka, unalala. Lakini vile vile ukitoka kujifusha asubuhi unachukua mafuta yako tena unajipaka. Lakini vile vile pindi unapokuwa umetoka kuoga muda wowote ule unaweza ukatumia mafuta yale kama ni mafuta ya kujipaka. Sasa mafuta haya yenyewe unatakiwa utumie ndani ya siku 40. Mtazamaji, endapo utatumia mafuta haya vilivyo, basi hutoweza kuona kadhia ya majini hao mahaba ambao wanasumbua. Kwa wale ambao hawajijui kama wana majini mahaba, basi unaweza ukauliza swali au ukani text WhatsApp nikakupa dalili ambazo mtu anaweza akajitambua kama yeye amesibiwa na majini mahaba au la. Lakini dalili kubwa na hususan kilichonisukuma kuiweka video hii ni kwa sababu watu wengi hususan wanamume wamekuwa wakisumbuliwa na shida hii, hususan kwa wapenzi wao au wake zao. Pindi wanapotaka kwenda kushiriki tendo, basi wanajikuta mashine ile inalala. Yani mashine inasimama vizuri, lakini akitaka kuzifanya zile habari, basi mashine ile inalala. Hii ni dalili moja kubwa sana kwamba aidha mmoja wao kati ya wanandoa hao anakuwa ana jini mahaba ambao wanapelekea kitu hicho kutokea. Japo sababu nyingine ya pili ya tatizo hilo huenda ikawa ni uchawi. Kwa hiyo sasa majini pia yanachangia kwa kiasi kikubwa sana katika tatizo hili, na hususan wanakuwaga ni majini mahaba. Ndio sababu kubwa nikaiweka video hii ili watu waweze kutumia kuweza kujisaidia kujitatulia matatizo hao. Lakini dalili nyingine kubwa za kuonesha kwamba mtu ana majini mahaba ni kutopenda kuolewa au kuoa. Mtu anakuwa hapendi kuoa ama kuolewa, anachukia wanamume au mwanamume anachukia wanawake. Lakini vile vile mtu kupata maumivu kipindi anapokuwa anashiriki tendo, na hii mara nyingi inawakuta wanawake. Pia kuondoa maelewano ndani ya nyumba, watu wanakuwa hawaelewani sababu zisizokuwa za msingi, mpaka unakuwa mtu anajiuliza kuna shida gani, kuna kitu gani kimepita, na mtu anaweza akahisi labda wamerogwa katika familia yao, kumbe hakuna kurogwa, hakuna uchawi wala nini, isipokuwa ni hayo majini mahaba yanakuwa ni yenye vurugu, yanapenda kuharibu badala ya kujenga. Kwa hiyo kwa uchache tu, wewe ambaye utakahitaji dalili, basi unaweza ukani text WhatsApp nikaweza kukupa dalili ambazo mtu unaweza ukajitambua kama una jini mahaba. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazoziweka hapa katika channel yetu hii.